الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. أرانا الهدى بعد العمى وقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع، يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani Mtume Muhammad, ujumbe wangu wa leo ni maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na haya maneno ameyasimulia Muadh ibn Jabal, a'lamu nnasi bil halali wal haram. Muadh katika masahaba anayejua zaidi halali na haram ni Muadh ibn Jabal. Siku moja alikutwa akiwa yupo katika kaburi la Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akilia uliaji wa kwikwi, mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumbukizi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya masahaba wakamsogelea wakamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, ni kitu gani kinachokuliza? Mbona unalia kupitiliza? Akawaambia, yubkini shay'un sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kinachoniliza ni kitu nilichokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kitu chenyewe ni nini? Mtume alimwambia Muadh ibn Jabal, alyasiru min arriyai shirkun, asilimia ndogo kabisa za ria ni shirki. Mtu ukifanya jambo likawa hata na asilimia chache za ria, unaingia katika hii shirki. Aadhana Allahu min arriya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kwa kusema, inna Allaha yuhibbul abrara al-atqiya al-akhfiya alladhina idha ghabu lam yuftaqadu wa idha hadaru lam yu'rafu qulubuhum masabihul huda yakhrujuna min kulli ghabra'a mudlimatin. Sallallahu ala al-habib Muhammad. Ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka tuishi katika maneno haya ya Qur'an, fa'budillaha mukhlisan lahu ddin, au fa'budillaha mukhlasan lahu ddin. Sheshangwalu yuko wapi? Yuko wapi? Mukhlisan au mukhlasan. Fa'budillaha, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu ddin, hali ya kuwa umemtakatishia dini yake, Unaposoma mlango wa Maulid, hakikisha mlango ule umeutakatisha, ni mweupe kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiimba kasida, kasida ile nyeupe kwa ajili ya nani? Ukisimama kama mimi hapa, hakikisha maneno yako ni mukhlisan lahu ad-din. Na maneno yetu wakati mwingine yanaweza yakawa hayana mafuul malhudh, hayana athari inayoonekana kwa sababu yamekosa ikhlas. Ndipo pale Ahmad Al-Qassar, muassis wa at-tariqa Al-Qassariya, yeye ndiyo muassis wa hii tariqa inaitwa at-tariqa Al-Qassariya au at-tariqa Al-Malamiya au at-tariqa Al-Malamatiya. Tariqa hii mtu ambaye anajiona yeye bora kuliko Firauni, yeye ametoka katika tarika. Unatakiwa ujione wewe sio lolote, sio chochote. Alipoulizwa ma balu kalami salafi anfa'u min kalamina, mbona maneno ya waliotangulia yana athari, yana faida kubwa kuliko maneno yetu sisi? Akasema liannahum takallamu li'izzi al-islam wa talabi al-akhirah wa ridha ar-rahman wa nahnu natakallamu li'izzi an-nafsi wa talabi ad-dunya wa ridha al-khalq. Shikeni hapa. Liannahum takallamu li'izzi al-islam, wao walizungumza kwa ajili ya kuutafutia heshima Uislamu. Wa talabi al-akhirah, lengo lao lilikuwa ni akhira. Wa ridha ar-rahman, na kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu, na sisi sasa, natakallamu li'izzi nafsi, tunazungumza kuzitafutia heshima nafsi zetu. Tukifika hivi katika maulidi uitwe Sheikh Singa kafika. Ndio maana maneno yetu hayana nini? Hayana athari. Wa talabi dunia, na hangaika yetu yote ni kutafuta maokoto, maokoto. Wa ridha al-khalq, na kuwafurahisha viumbe. Ndio shida yetu hiyo. Hiyo ndio shida yetu. Fa'budillaha mukhlisan lahu. Mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa unamtakatishia nini? Ala lillahi dinu al-khalis. Kwa Mwenyezi Mungu dini anayoitambua na amali anayoitambua ni ile iliyotakata. Kwa hiyo mengi tunayafanya yanakosa mafuul, yanakosa athar kwa sababu kuna ria ndani yake. Sheikh wa Tanga, nimekuona bana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa amala. Man amila amalan, Sheshangwalu, amalan amalan munakara, si ndio? Atakayefanya amali yoyote katika amali zinazotambulika kisheria zina thawabu, ashraka ma'i fihi ghairi, akamuweka katika hiyo amali mwingine tofauti na mimi, taraktuhu wa amala, hiyo yake siyo yangu. Hiyo ya nani? Yake, siyo nani? Siyo yangu. Sheikh Changwalu, nimekuona bana.
Anataka usiku kunitaja taje.
Yuzita khaira na kufita sharra. Ya baba. Sheikh Changwalu yeye anataka atajwe tajwe, na mimi namkataza asitajwe tajwe. Tunaenda hivyo hivyo. Sawa sawa. Man amila amalan Atakayefanya amali yoyote akamweka mwingine katika hiyo amali, hiyo yake sio yangu. Mungu kajitoa. Na ndio maana siku ya Kiyama ataletwa yu'ta bilqari, ataletwa msomi wa Qur'an, ataulizwa umefanya nini duniani? Sema ya Rab, taallamtu alquran wa 'allamtu, nilisoma duniani Qur'ani nikaifundisha. Ya Rabbi, ndio kazi niliyoifanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta, muongo. Qara'ta liyuqala anta qari, ulisoma duniani Qur'ani lengo utajwe kwamba wewe ni msomi wa Qur'ani. Waqad qil, sifa ulizotaka duniani umezipata. Fayu'maru bihi ila an-nar, na Qur'ani yake wapi? Motoni. Fa'budillaha mukhlisan lahu-ddin, ala lillahi ad-dinul khalis. Basi hapo tu, hapo tu. Mtu anakuja kwenye hadhara, hapewi nafasi ya kuzungumza, anaondoka na anongwa, kwa sababu watu hawajamsikia. Watu hawajakusikia. Kafungue eneo, unda watu, tengeneza. Ulisoma ili uonekane katika hadhara. Fa'budillaha mukhlisan ala lillahi. Ataletwa mtu ambaye alikuwa anatoa sana duniani. Wewe umefanya nini? Ya Rabbi, hakuna sehemu iliyokuwa inahitaji mchango isipokuwa nilitoa. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, uongo, hukutoa kwa ajili yangu wewe. Anfaqta liyuqala anta jawad, ulitoa watu wakuta fulani bwana mkarimu bwana, fulani mtu wa watu bwana. Waqad qil, sifa zako duniani umepata bwana wewe. Fayu'maru bihi ila an-nar. Analetwa mwingine istushhida, amekufa shahidi vitani. Anaulizwa, hewe vipi? Ya Rab, qataltu litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno lako liwe juu, nimelipigania ya Rab. Mwenyezi Mungu anamwambia kadhabt, muongo. Qatalta liyuqala anta jari, uliingia vitani uliambiwa fulani jasiri, fulani anaweza kushika upanga. Waqad qil, sifa zako duniani ulishapata. Man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa amala. Kufanya jambo katika le jambo ni la Mwenyezi Mungu, ukaliambatanisha ukaliongezea na mtu mwingine ndani yake au na kitu kingine ndani yake, Mwenyezi Mungu anasema sio lake. Kwa hiyo wito wangu wa leo, Muadh ibn Jabal anasema yubkini shay'un sami'tuhu min rasulillahi sallallahu. Kinachoniliza ni kitu kimoja tu nilichokisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyasiru minar riyai shirkun, asilimia chache ya ria ni shirki, ambayo ni akhfa min dabibi namlati sauda fi lailati dhalma fi sakhrati samma. Kwa ndugu zangu, chochote tunachokifanya, iwe kasida, iwe elimu, iwe Qur'an, iwe mlango, iwe kutamayul, iwe kuvaa, basi fa'budillaha mukhlisan lahuddin, ala lillahi ad-dinul khalis. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.